Naam, karibu tunaendelea na Nipashe Wikendi, ikiwa sasa tunakwenda moja kwa moja katika mashujaa wawili, maanake upande wa kulia ni BI MSAFWARI ambaye ameweza kuimarisha familia kwa ushauri wa kila siku, na upande wa kushoto shujaa ambaye ni Chef Ali ameweza kuwasaidia watu wengi kuweza kuwafunza kupitia runinga Citizen na pia huku nje kuweza kuwa watu wazuri majumbani mwao.
Shukran sana.
Chef Ali, kwa kifupi tu labda pengine tumeweza kumalizia pweza, kuna vipi vingine ambavyo wale wa pwani wanaosifiwa kwamba wanaweka watu vizuri nyumbani za kuwa siri kwa
Siri pengine ni huu pweza tukisema shukrani sana kwa kuweza kuniweka katika mashujaa. Alhamdulillah, nashukuru. Na ukiangalia tumeongelea pweza hapa, lakini pia kuna kolekole, samaki wa kolekole. Ukiangalia moja kwa moja tuna samaki wa kolekole ambaye amechomwa kwa vizuri, na tunasema kuchomwa polepole. Hapa tuko na El Kabos kutoka KB's Joint.
Asante sana.
Tueleze siri ya huyu samaki kolekole.
Siri ya samaki mwanzo, kolekole ana ladha yake peke yake. Ukila tafi na ukila kolekole ladha mbili tofauti. Na kolekole ni mzuri, hana miba mingi.
Ndio.
So ukichanganya kuwa ni ulaini wa kuiva na ulaini wa nyama yake, utamu wake kwa kupaka, nafikiri ndio the perfect thing, yani bora zaidi.
Bora zaidi. Bora zaidi. Tuna tui la nazi ambalo lishalitengeza hapa. Ukiliangalia moja kwa moja kuna tui la nazi limetengezwa zito kwa vizuri, so moja kwa moja tutampaka samaki, alafu baada ya kumpaka samaki tena mambo yatakuwa mazuri, tutaweza kula, alafu mambo yawe mazuri kabisa. Na kuna nyimbo kidogo iliimbwa kuhusu samaki kolekole.
Yasemaje Chef Ali?
Akasema mimi mwenyewe konda, mimi konda sokoni kununua samaki kolekole pelekea bibi jumbani. Itabidi umpelekee bibi.
Tampelekea. Lakini kwa kifupi labda kabla tuweze kwenda kwa BI MSAFWARI, ni ukweli kwamba huyu pweza ana siri ya kuimarisha ndoa?
Naam. Pweza ana siri ya kuimarisha ndoa, manake moja kwa moja nitazungumzia, yani tunasema kwa lugha ya kimombo experience. Ukila hivi vitu mambo si mabaya.
Mambo si mabaya.
Mambo si mabaya, na leo utakula hivi vitu.
Steering yapi?
Kawaida actor hafi.
Mpaka movie ishe. Mpaka movie ishe.
Mpaka muvishe. Kwa hiyo moja kwa moja mambo yatakuwa mazuri sana. Tutampaka pia pweza, sio?
Tutapaka marination yake tofauti kidogo.
Tofauti ya.
Marination yake ni thomo, tangawizi, ndimu kidogo. Watu wengine hupenda limao, lakini mimi na prefer ndimu.
Ndimu.
Ndimu kidogo na chumvi kidogo na bizari nyembamba, twasaga kidogo.
Naam.
Mambo perfect hapo.
Sema kitu baadaye tutakuja tuweze kuangalia Chef Ali akiweza kutuchukulia tui kwenye kolekole, alafu atuweze kutuelezea siri hii ya pweza ni vipi.
Nzuri sana.
Naona pia vile vile kuna viazi tamu vimeweza kuandaliwa, lakini hawa walio mbele yangu nafikiri ni watu ambao wana siri ya kuweza kutufahamisha kuhusiana na wanaume wa pwani. Na BI MSAFWARI, karibu.
Asante, nami pia nawakaribisha mahali hapa. Ama kwa kweli nashukuru kabisa kuwa mahali hapa, na mkiangalia mbele yetu tuko na wasichana warembo warembo.
Wasichana kina mama.
Wasichana siku hizi hakuna kina mama, wamevaa vizuri mpaka utafikiria. Hata nafikiri watu wale ambao wanatuona kwa sasa wanachanganyikiwa kujua ni yupi ambaye hana mme.
Bi MSAFWARI, kwa haraka haraka tu tuanze.
Lakini naam.
Huku pwani kuna nini?
Huku pwani kusema ule ukweli, hata mimi husema kwamba hapa pwani sina shida, kazi yangu huwa iko rahisi. Maanake wanawake wa pwani walitokota wakaiva. Hata mtu akipata mwanamke kutoka pwani amepata mke aliyetokota akaiva. Hata huyo pweza wanayemsema pweza pweza, pwani hata bila pweza kisha kazi yaenda vizuri sana. Maana hawa wanawake wajua mambo yote haya ambayo watu wanatafuta kwa ndoa yanaanzia mlangoni mwanamume anapopika hodi. Na ukiangalia hizi sura, mtu akipiga hodi tu, anapoangalia sura huyo bwana tayari anashiba pale pale mlangoni. Sasa huyu bwana hata huna kazi kubwa, kwa sababu kila kitu kishatengezwa. Vile vigumu ni vile kwamba wakutana na mtu wapiga hodi wakuta titi lingonga huku kwa miguu. Sasa utaanzia wapi? Kwa hivyo hapa pwani unaposikia kwamba wanaume wakija pwani, hasa huko kutoka bara, wakirudi bara kiatu ni cha blue na red, alichanganyikiwa mpaka akashindwa kujua ni viatu vipi alivyokuja navyo pwani. Maana wanawake wa pwani wanajua mahaba.
Lakini wanaume wa pwani, baadhi ya jumbe ambazo niliweza kusoma wanasema wanawake wa pwani ni bure kabisa. Labda tuanze na mama karibu na Rashid. Ni kweli wanawake wa pwani ni bure kabisa?
Mwanamke mpwani ndio mwanamke haswa ambaye amesifiwa ndani ya Qur'ani, amesifiwa kila mahali.
Sasa
Na mwanamke mpwani kama mimi nilivyofunzwa BI MSAFWARI, mwanamke kwa mwanamume mambo yake matatu. Kumwangalia mume ukamshika vizuri ni mambo matatu.
Uangalie tumbo lake, yani chakula hapo paliposema pa pweza, shaona. Uangalie mavazi yake, lazima mme awe unamvalisha vizuri, unaangalia nguo zake ziko safi, yani akitoka kwa watu ametekata, yani ni mwanamume ambaye ametosha. Kisha uangalie mapenzi yake. Na sisi kwa mapenzi usiulize, manake watu wajua kulea wala
Lakini kuna dhana kwamba mwalea, lakini mwalea wa nje. Mkiolewa na wapwani wenzenu mmewazoea. Hilo ndio tatizo, kwamba ni wazuri kweli, lakini kwa watu wa nje. Hawa hapa mpoa tu kila siku washazoeana ni
Naam. Hapana. Kwanza mwanamke mpwani, na wengi hasa sisi tumeelekezwa katika dini. Na mimi nashukuru mume wangu, mimi nimekaa naye miaka 30 sasa. Sijui wewe umefika wapi Rashid na Lulu. Mwenyezi Mungu azidi kuwaweka. Na kuweka mume ni kufuata kwa yale maamrisho ya dini, kisha mapenzi na maelewano yawe ndani ya nyumba. Mkielewana, ikiwa mwanamke wewe siku zote utakuwa chini, tunaambiwa rijalu kawamuna ala nisa. Wewe mwanamke siku zote uwe sauti yako itakuwa chini kwa mume wako. Hata kama umekosea mwambie bebi nakusikia, lakini baadaye mwambie bebi pale mimi sikuwa na makosa.
Wacha
Tena wajua utasemea wapi? Utaulizia kule baada ya shughuli, ushampa amekula, ameshiba, ushampa mambo yake, ashamaliza, ushakoga ndo akaa, manake usilale na janaba.
sasa. Basho.
Ushakaa ndo amwambia bebi pale mimi sikukosea, nisamee lakini sikukosea. Basi pale mwenyewe atarudi nyuma.
Sasa
Mwanamke kupendwa, sauti yako mwenyewe, mahaba lazima ujue kumwekea mume wako. Mweke hapa kwa pani, si kwa dawa, kwa mdomo mzuri, mambo mazuri na mambo ya kimapenzi. Naam.
Semi kitu.
Hayo maneno aliyosema, nataka hiki chombo pakiweze kuzungumza, maanake ni kitu ambacho wewe mwanzo huwa unakifanya kwanza.
Haswa mia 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 filmia. Mimi Zamzam binti Sheikh nashika mume wangu hata hapa nilipo, yuko pale kando achungulia tu.
hata ukamwangalia anaonekana kabisa anakifanya.
Miaka 30 nawaambia, watoto wako university lakini mahabbatain ndani ya nyumba.
Lakini watu wanasema ni kwamba ndio wanawake wa pwani ndio tunajua kulea, tunajua kufanya kila kitu. Wengi wanasema hamna kazi nyingine za kufanya, ni kulea tu. Ni ukweli?
Sikulea tu, mimi hapa ni CEO.
Kweli.
Mimi ni CEO kampuni zangu. Nafanya kazi, mume ni naye, watoto nalea na mume namlea na pesa zaingia dola.
Na mpenzi unalizidisha.
Naam. Sasa
Semi kitu.
Si kweli kuwa eti
Hamna kazi za kufanya.
hatuna kazi za kufanya. Kazi tunazo sana tena sana. Hapa nikianzia kule kwa CEO, nikiangalia hawa wote hapa, kwa sababu faces ni kuwa nawajua wote walioko hapa wana kazi na kazi zao wanazifanya, wakimaliza wanakwenda kwa waume zao. Ukitoka kazini, we umetoka kazini, ukifika nyumbani we ni mke. Na wanawake wa pwani tunafundwa kuanzia ukiwa umebalehe mpaka ukija ukipata mume. Kabla hujapata mume unafundwa, ukipata mume, ukiwa kwa mume bado unafundwa. Kwa hiyo kule kufundwa kunatusaidia sisi wanawake wa pwani. Tunajua majukumu yetu ya kazi, tunajua majukumu ya watoto, tunajua kazi zetu za nyumba. Na ukifika mtu ametoka kazini asubuhi kwake nyumbani ametengeneza kwanza, anaanza kutengeza kitanda chake. Sio dada nenda katandike kitanda. Tumefunzwa kutandika vitanda vyetu, kuosha vyombo vyetu, kupiga deki nyumba. Turauke tufanye kazi zetu tumalize. Malezi ni baadaye ukitoka kazini. Ukitoka kazini umechoka, mume amekuja ama we umekuja kimbele, mume wako amekuja, umpokee mizigo yake, mwambie pole bwanangu kwa nani, kwa kazi.
kazi.
Umpokee, umpe maji, umalize, umwandalie.
Na mmechoka nyote.
Na tumechoka sote.
Huo ni utumwa.
Lakini kuna swali linazungumziwa kwamba
Ehe, si utumwa Lulu.
wakati mnafanya hayo mapenzi na nini, kwamba ni wakati mwingine anakuwa mwanamume anakuwa mjinga, mnapitiliza mapenzi mpaka anakuwa zuzu.
Ehe.
Sasa ashughuliki na kazi, ashughuliki na nini, akiwa wapi ni mke.
Ni baby baby.
Mbona msipunguze mkafanya?
Kuna msemo wasema Rashidi, usipoukosha mwiko wenzio watakukoshea.
Nao sasa.
Kwa hiyo lazima tukoshe miko yetu, tuijue kuithibiti miko yetu, tujue kudhibiti kila kitu chetu. Akiwa atatoka, atatoka kwa uzembe wake, lakini kama ni kukaa nyumbani, alhamdulillah, wote hapa mimi nawajua na nawaamini wote walioko hapa, Kila mtu ana kazi yake na twadekeza waume zetu, na muda wa kudekeza upo na muda wa kufanya shughuli zetu tunao.
Kwa hiyo mnaamini kwamba mpwani akiwa na mwanamume, mwanamume asiponyoka.
Tena hawezi, akiponyoka atakuwa na laana.
Haponyoki pengine kwa mathna tu, na mathna Qur'ani imekubali Rashid.
Haponyoki.
Qur'ani imekubali mme wake wanne. Kwa hivyo mimi sisemi kama kuponyoka. Ukija wa pili wamsogelea kidogo, lakini sasa mume mwenyewe atajua wapi waangaliwa vizuri. Kwa mathna sisi tukubali.
Kubali bibi wanne.
Ha?
Unakubali walelewe bibi mwingine?
Iko ni sheria Mwenyezi Mungu ameiweka. Kwa nini nipinge binti Sheikh?
Na mbona kuolelee bibi wa pili na wewe unamfanyia kila kitu?
Kama wamfanyia kila kitu, wajua kuna wakati pengine mama una ujauzito, kuna wakati uko katika siku zako, kuna mambo mengi ambayo yeye Mwenyezi Mungu ameweka, anajua kwa nini amemruhusu mume kuoa zaidi ya mke mmoja.
Ai.
Kwa hivyo mimi sipingi kabisa. Kwa raha zake, kama hawezi akae na mimi, lakini kama yamlazimu, sio kuwa ametoka kwa kuwa pengine na mapungufu, la hash, katoka tu kwa raha zake na vile maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
Rashid,
Wanawake tuko, angalia, tuko wengi duniani, wanawake tuko wengi duniani. Hao wenzetu sisi tumewaweka wapi hao wenzetu?
ni kama unampatia mume wako
Waende wapi hawa wenzetu?
Waende kwa nani?
usema
Waendepi?
Kabisa. Ikiwa wewe Lulu, mimi nitakwambia huyu Rashid usimfinye sana ukajikosesha pepo kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna na mwenzako aweza kuingia na mkakaa vizuri, mkayatimiza swala zenu na ibada zenu vizuri, mkubalie mwenzio kuoa.
mpe kwenye mic.
Ushaona?
Unaweza kuongea mambo ya pwani.
Alafu kuongezea kitu, ikiwa wewe utatoa nafasi mume wako aoe, atakapokuwa kule kwa yule mwanamke ambaye yuko na wewe, wajua hapa kabisa tuko wawili, unajizatiti kwa kiwango chako mwenyewe unachokiweza.
Haswa
Na kuna msemo wa Kiswahili wasema mwamba ngozi huvutia kwake.
uvutia kwake
Kwa hiyo yule atakayevuta ngozi kwake ndio atakula mkate mkubwa.
Haya.
haswa.
Wajua kitu ambacho sielewi Rashid, kama wewe uko mzuri sana kwa mume wako, mbona kuolelee bibi wa pili?
Si ameeleza waweza kuwa labda wao mjamzito.
Basi wengi wamngekuwa wanaoa, manake tuwazaa kila saa. Ungekuwa nazaa mtoto wa tatu Rashid na bibi mwingine wa tatu.
Lakini Lulu, elewa kwamba wengi wako mpango ya kando.
Wako hata ukakaa hivi na uzuri wote Lulu, mume wa kuiba taiba tu.
Wengi wako mpango ya kando. Sasa tuulize wa mpango wa kando na wa kuoa ni upi bora? Lulu mwanangu.
Ushaona manake
Oh.
Anti, mpe
Alafu pia wanaume zetu wanatuheshimu.
anaogopa Lulu.
Akijua mimi mke wangu yupo, anakuheshimu, anajua mi nafanya haya ninayofanya, lakini mke wangu yupo. Atazurura we
Na atarudi.
Atarudi nyumbani.
mchana kutwa, jioni kutwa, lakini mwisho mwenda tezi na omo marejeo ngamani, anarudi nyumbani ambapo amezoea vile anavyofanyiwa.
Ngamani. Nyumbani.
Kwa sababu atakwenda kule, lakini ataona mbona huku ni hivi, sio kama vile yale yanamfanya yeye mwenyewe, anarudi tena kwako.
Sasa tuwaelimishe wale ambao wanatizama, labda pengine kuweza kuelimisha wanaotizama wafanyeje ili wawe kama wapwani, ili waume zao na watulie na wafurahie, na kama mnavyosema kwamba nyinyi mmefundwa, ni vitu gani
Upo.
tuzungushe mic.
ambavyo wafanye, vitu gani waache katika ndoa ndo vinaharibu ndoa, mnaweza kuwaelimisha vipi?
Mimi nachangia mada ya kama hao wa bara usemavyo hawajui kushika waume kama wanawake wa pwani, ama wanawake wengine wa pwani, sio ndo hapo hapo, sio wa pwani.
Hatujasema hivyo, tunasema wanawake wengine tu.
Aha.
Ni mume anapokuja nyumbani unamkaribisha vizuri, mazingara yawe masafi, we mwenyewe uwe unanukia pia, mwanamke pia ni kunukia vizuri. Sio mchana mzima unashinda hivyo hivyo, mume hajatoka kazini, akija wanuka jasho, manyele yako rafurafu, hujui kujizatiti mwili wako pia. Hicho pia kinachangia.
Kwa nini ujiangalie wewe mwenyewe kwanza?
Ujiangalie we mwenyewe, mbali na kupika na usafi wa nyumba, na mwili wako pia ujiangalie.
Semi kitu.
Mi nitasema communication na heshima kwa mmeo na kukuwa submissive pia, na yale ameyasema yote yanachangia. So ningesihi wanawake wa pwani, wale wa bara, tuwapende wameo wetu, tuwe submissive. Yani pia si kurushiana maneno ati juu pengine wengine wao wengi kama vile amesema yeye ni CEO, Wengine wao wanajiona wako pale juu, wanakosea waume wao heshima. So ukifika nyumbani wewe ni mke. So mambo ya kubishana bishana ama mume yaenda sijui wapi unamfuata. Ukiwa nyumbani wewe ni mke, wewe ni mama, mheshimu mumeo.
Naam.
Naam, tuzungumze kama mtazamaji anatufuatilia kwa karibu, tuweze kuzungumza na wale ambao wako karibu na Bi Msafwari. Tunaamini kwamba pale ndoa ndo zinadumu zaidi, maana wanarekebishwa kila kukicha. Siri ni zipi za kuweza kuhakikisha kwamba anakaa, anatulia na anaridhika?
Siri ya kumshika mume wako vizuri. Kwanza kabisa, jinsi unavyompokea kwa nyumba. Ukimpokea vizuri, umtoe viatu, umtoe soksi, Kisha basi unapomtoa socks, unapomtoa viatu, kwanza fanya kumfanya kama unamfanya massage kidogo, umtulize, maana ametoka kazini amechoka.
Mtoto wa Bi Msafwari huyo mtoto.
Kitu ukimfanyia mume wako kitu kama hicho, kwa kweli hata atatulia kwa nyumba. Sio wewe amefika tu tayari nyumbani ushamwanza, hakuna sukari, hakuna unga, hakuna maziwa. Mme kama huyo hata waitulia. Ama pengine mtoto wako amefukuzwa shule kwa sababu ya school fees. Hata mume hajatulia, kwa kweli mume hatakaa. Lakini unapomkaribisha vizuri, mpe maneno matamu, mfanyie massage, umtulize na maneno matamu, maneno matamu yanayotoa nyoka pangoni.
Na wewe wafanywa massage na nani?
Kwa kweli mume wako atakaa na atatulia.
Kwa ni kwamba akija, umesikia, sikiza maneno Lulu hayo kwamba mvue viatu, mvue soksi, massage.
Haja nijibu. Wafanywa massage na nani? Wafanywa massage na nani?
Tuna massage ndio wewe akinifanyia na mimi namfanyia. Si mimi peke yangu, mimi ninapomfanyia na yeye pia anifanyie. Si mimi nimfanyie peke yangu. Rashid, unaona unapofanywa massage na Lulu, pia wewe mfanyie mwenzako massage. Sawa, ama wewe humfanyii wewe?
Mkitoka
Ndiposa ndoa yenu itafanya nini?
tadumu.
Itadumu.
Sa kabisa.
Na kuna hii tabia kwamba ambayo inazungumzwa kwamba ile kumfuatafuata mtu sana. Unajua unaweza kuwa unampenda alafu ule wivu ukapitiliza. Ni makosa, maana kuna watu wengi mtu anasema yule naye wivu wake sasa hivi pia anipi raha. Je, ni sawa mtu awe na,
Rashid, mi napenda sana mtu akiwa na wivu, kwa sababu unapokuwa na wivu ndio unampenda mwenzako. Kama mume hakuonei wivu, utakaje? Hakuulizii umetoka wapi, hakuulizii waenda wapi, hakuna hatari yote.
lakini una hatari kama unapitiliza.
Mwanamume akiwa na wasiwasi, na mimi ndio raha yangu. Yuko wapi mama yenu? Yuko wapi mama yenu? Niko mahali pembeni namsikiza tu anapouliziwa. Lakini kama huuliziwi kabisa, mbona kuna hatari? Lazima mtu awe na wivu na mke wake.
Kazi
Lakini kuna baadhi wanasema wamesikia masuala ambayo yameibuliwa sana Bi Zamzam na Aisha, wanasema mimi mbona mke wangu hayuko hivi? Najionea balaa tupu.
Wajua Lulu, wajua ni mwanadada kina mama wa Mombasa. Mambo mengi nimekuwa nikiyazungumza Citizen haya, kama vile mama amesema pale, kazi anayofanya na kazi anazofanya nyumbani za mume wake zikaonekana kama za kishamba kishamba. Lakini haya yote unaona kwamba unapowafundisha unaona ni kishamba kishamba, mi huona wengine ni kama kudanganyana. Maanake kila mtu anajua ni kitu gani kitakachomfanya mume wake aketi wapi, aketi nyumbani. Hata kama huyu Lulu anapozungumza, Lulu akifika nyumbani lazima atajua tunatoka kazini, lakini mimi ndio mke, lazima amhudumie mume wake. Lakini kama ukisema kwamba oh, kwa sababu nimesoma, sasa kisomo basi hicho kisomo sikiende jikoni kikapike. Lazima mwanamke, hata kama umesoma, kuna ule wakati utenge wa mume wako, na kama hautatenga wakati wa mume wako utapokonywa, na ndio ataanza kwenda mdogo mdogo, ataenda kabisa. Kwa hivyo mimi nasema kwamba si kwamba kusoma kutafanya kwamba mwanamke asimwonyeshe mume wake mapenzi, si kuchelewa kazini kutamfanya mume aone kwamba hata sasa sitamwonyesha mume wangu mapenzi kwa sababu ya kwamba nafanya kazi. Mimi nilikuwa nafanya kazi mahali na radio station, natoka saa 6 za usiku. Saa 6:30 nitamkuta bwanangu kwenye mlango ananisubiri niende. Na nikifika, kwa sababu najua hakula, nitaingia jikoni nimchemshie chakula tule. Mimi nimechoka, nashindwa hata kula, lakini nataka tu nile nimpatie ile appetizer na yeye ale chakula. Mbona nilianza kufanya kazi hawa watoto wakiwa wadogo, nikaanza kufanya kazi kutoka miaka hiyo mpaka sasa bado nafanya kazi. Mume wangu nilimheshimu mpaka akaenda mbele za haki. Kwa hivyo wakina mama, hata usome ufike wapi, na kama umesema yes I do, elewa kwamba ni mwiko.
ni lakini kuna
Utashika mwiko na utasonga sima na utafua majins na utafanya kila kitu, na huku kuna washing machine. Lakini leo sema wacha nishike kola mume wangu vizuri, ninyuke nyuke.
watashika na kucha wamezitengeneza, watashika.
Kucha twatengeza, lakini pia unaacha sehemu ya wajua.
Mbona Bi Msafwari tudanganya bwana, kucha wamezitengeza wana
Wacha niwaambie wanaonisikiza, wanaonitazama, nguo za kufuliwa na mke wa mtu zina raha kushinda nguo za kufanywa na mfanyikazi.
Mke anapofua nguo za mume wake, hata akiona mahali kama kuna kifungo kimekoseka, anaweza kujua hichi kifungo cha mume wangu maskini, niliangalia hakiko. Wachukua time ya kuangalia kile kifungo kaweze kukitengeza. Lakini sasa kama ni msichana wa kazi, hataelewa kifungo cha mume hakikuwa. Na kama kweli wewe wampenda yule mume vile ninavyosikia ninavyosema, mbona usimfulie nguo zake we mwenyewe? Mbona usipeleke laundry na we mwenyewe huko, na we ndio mke? Fua nguo za mume wako, angalia vifungo vile, niangalie vizuri mwanangu. Vifungo vile ambavyo haviko. Weka nguo ya Monday mpaka Friday za kumatch na zako mwanangu. Nasema anapopiga hodi tu, ile hodi pale Rashid karibu ya kuambia kila jambo.
Bi Msafwari, Bi Msafwari, kuna swali moja ambalo nilikuwa nazungumza na kabla ya mada tukizungumzia na wenzetu ambao tumetoka nao Nairobi, kina Shuri na Kalto, wanaogopa kitu kimoja na si siri. Wanasema wanaogopa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wapwani kwa sababu ukianza tu utasahau kwenu.
Hawezi kuwa na mahusiano Gashuri ana mke.
Kusahau kwao, wajua ni vile sasa hawa wanawake wa wengi hawafanyii ushauri. Wanapofanyiwa ushauri wakafundishwa, utakuta kwamba watakuwa ni sawa na hawa hapa. Lakini nawaambia wale wapwani wanavyofanya si kwamba wana pretend, inatoka katika ile damu ya kuzaliwa,
Lakini
Utumwa, ya utumwa.
ya kujua, si utumwa, kujua mapenzi.
hawana
Utumwa gani?
Bi Msafwari,
Kujua mapenzi,
hawana huruma katika mapenzi. Hiyo ndio inayozungumzwa kwamba inafika mahali mwanamume akavutiwa na maisha ya pwani na akasahau kwao.
huruma.
Ndio mada, ndio maana nakwambia kwamba kuingia Mombasa rahisi, lakini kutoka inakuwa balaa zaidi. Kwamba
Hata hawa wanawake wanne mlioambiwa mkapatiwa ruhusa muoe, Mungu alitaka kwamba mwagawanyie haki sawa. Chakula kama ni kilo pale ukipeleka na pale kilo, lakini mapenzi Mwenyezi Mungu hakuingilia mapenzi ama nasema tofauti.
tuchukue maoni kule kuhusiana na hilo, labda pengine kwa kifupi tu.
Najua mimi nayajua. Mapenzi anayajua Mungu mwenyewe.
Kwa kifupi ni urongo, nakataliana na wewe Rashid, kuwa ati ukishikana na mwanamke wa kipwani unasahau mpaka kwenu ni urongo.
Waonekana Facebook tu, nyumbani onekani, ni huku tu.
Hamna. Sasa yeye mwenyewe mwanamume atalinganisha, ataona pengine labda wamuonesha vitu hajawahi kuona kwao, hakuna vitu kama hivyo. Kuna kubembelezwa, kuongea kwa unyenyekevu, lugha yani ya mapenzi. Wapwani tumejaliwa lugha ya mapenzi, kuenzi wanaume, kuwanyenyekea, na tunajua kupenda kwa kweli. Kupenda tunajua wapwani.
Kupenda ni chakula ama kupenda ni
Inategemea sasa, chakula ni mambo mengine. Si wao Rashid ameniuliza swali kuwa kwa nini wanaume wa kibara wakija huku wanakwama na wanawake wa pwani. Sasa mimi nimempa majibu kulingana na lile swali, si masala ya chakula.
Wanaweza kupenda, lakini nyote mlio hapa mnakubaliana kwamba wanaume wa pwani ni bora katika mapenzi, lakini mdigo nambari moja. Nyote mnakubaliana kwa hilo? Ama kuna mtu anaweza kuwa na maoni tofauti kwa hilo? Nafikiri ni mjadala wa moja kwa moja.
Tatizo liko moja tu ambalo nishaona asilimia kubwa
Tuchukue mpe
wanaume huku pwani, na mnaweza nikosoa, wengi ni watoto wa mama, na si urongo. Manake huku utapata kwamba mtu anataka kuoa, baada ya kuoa anakurudisha kwa mamake. So unashangaa mimi nimeolewa na huyu ama na familia, unaelewa?
Sasa mwanangu,
Yaani hawajajipanga vizuri, waseme kwamba mimi niko tayari kuoa na nitamhudumia, wanaelewa?
nimeelewa.
Mumenyamaza, kwa hivyo mmekubaliana na yeye.
Sasa mimi nitakujibu Lulu, mimi nitakujibu.
Mpe mic.
Ikiwa Rashid ni mpwani, mtoto wetu wa Kidigo, na yeye umekaa naye wala si mtoto wa mama.
Hiyo ni tofauti mama.
Ehe, kwa sababu mme ambaye Bi Msafwari wasema ambaye ametokota.
Akaiva.
Ehe, ushona kaiva. Ndo kama hawa na wale wetu shona. Kwa hivyo yani huwezi kuwaweka wote kuwa ati sijui watoto wa mama kila kuna wanaume ambao kama sisi twashukuru.
Sio wote
Na we mwenyewe pia ukiolewa pia mume wako lazima na wewe mweke sawa, mwambie tukikaa hivi na hivi, manake leo kuna mama, kesho mama hayuko.
wamejitolea.
Ushaona, kaa chukua majukumu yako kama we mwenyewe. Alafu kisha wanawake, yani sio kila kitu, oh, sina always, sina sijui kiberiti kimekwisha. Mume pia wajua maisha ni magumu siku hizi Lulu. Mume ataka mke ambaye pia yuwajituma. Ye.
Sasa nyinyi ndo mnawaharibu.
Hatuharibu, angalia, angalia Lulu. We hapo ulipo uko kazini. Rashid uko kazini, alhamdulillah. We ukitoa chakula, Rashid atoa school fees. Mwasaidia na mambo magumu. Umeshaona wanaume wankaa maskani, azungumza, yule mke wangu naye kila kitu sasa hivi nikitoka hapa nenda mpa nini mimi? Nishaingia baharini kuangalia samaki, wankaa hivi hivi. Ushaona? Yaani pia wanapata tabu. Mimi nitawaambia wanawake wenzangu, naona let's tusaidiane kimaisha.
Lakini wengine wakisaidiwa ndo wanafurahi.
Hamna. Lulu, leo mume wangu akifa, mimi nitakwenda kuomba chakula kwa kaburi? Lazima ni mambo ambayo inafaa tukae tuzungumze.
God forbid.
Ushaona, baada ya wewe kwama mimi ndio utakuwa ninatangulia ama utatangulia, watoto watakaa vipi?
Aya.
Lazima wanawake tujitume.
Na msaidie na mic Zamzam.
Kuoa na umejitolea, leo mimi nafanya harusi ama wiki ijayo nafanya harusi yangu, unakuwa umejipanga. Si kuwa eti unaoa alafu unarudi kwa mama. Hiyo sijawahi kuiona wala sijawahi kusikia, wala wanaume wa Mombasa sidhani kama wako hivyo. Mtu anapooa anajipanga, anatafuta kwake, anatafuta kila kitu cha kwake na anajiamini, hapa mimi nimemtafuta mtoto wa mtu na kaa naye kule kwao alikuwa kila vizuri akifanya kila kitu, na mimi lazima nimtimizie zaidi ya vile alivyokuwa akipata kwao. Kwa hiyo sidhani kama mtu anaoa kisha anarudi kwao. Hiyo nitakuwa ni uzembe wa hali ya juu.
Takuwa ni mtihani. Naam, bila shaka kwa kweli kuna mengi tunaweza kuyazungumza, lakini tuweza kumshukuru Bi Msafwari kwa sababu kesho ni siku ya mashujaa.
Ya mashujaa.
Tunakuheshimu, umeweza kuwa shujaa na endelea vile vile kuweza kuimarisha familia ili tuweze kuwa na malezi mazuri, mapenzi mazuri na watoto wasonge wakiwa na watu wa kuweza kuiga katika ndoa.
Asante, asante sana.
Na kwa hivi sasa labda kuweza kumalizia tu, haitakuwa dhambi labda pengine kama mpiga picha ataweza kuangalia mavazi ambayo nimeweza kuvishwa na Salim Bajber, ambao ukiweza kuja Mombasa unaweza tembea katika maduka yake ya Promod angalau uweze kuangalia mavazi ya Kiislamu, na anafunga kilemba ni Twahiri, pia unaweza kumtafuta, ndiye bingwa ambaye anafunga hivi vilemba vizuri. Lakini hapa tutaweza kumaliza kwa kifupi, tuna Chef Ali kuweza kumalizia. Umesema kwamba ni kolekole apakwe tui na nini, lakini wewe mwenyewe tu labda pengine kwa ushauri wako katika hii mada tumeweza kumalizia, unadhani una ushauri gani watu kuweza kuimarisha familia kabla kuweza kuzungumzia samaki?
Ashapakwa nazi. Naam.
Kuimarisha familia, kuishi vizuri vijana na wake zao, ushauri wako ni upi?
Kuimarisha familia pale nyumbani. Ushauri wangu mimi ni mapenzi tu. Yaani tunafanya ni yale mapenzi pale nyumbani, ni kama ile mapenzi nipe nikupe.
Aha.
Ushanifahamu? Sasa muoneshe mapenzi na kuoneshe mapenzi. Usimpunguzie japo kidogo. Yaani vile ukimwongezea naye atakuongezea.
Aha.
Kwa hiyo yani ni ile nipe nikupe tunasema.
Aya.
Au vipi?
Seme kitu.
Kwa mapenzi Chef Ali number 1. Naweza kukuambia maanake nimeona akifanya mambo yake.
Ala, asante.
Lakini muda umetupa kisogo. Tunasema shukran sana, tumeambiwa kwamba tuweze kuondoka. Lakini kesho mtazamaji, tuna show bomba kabisa kuanzia saa 12 runinga ni Citizen. Maanake kila kitu tutakuletea moja kwa moja kupitia uwanja huu wa Mama Ngina Waterfront.
Naam, Steven Leto, Francis Gachuri na kikosi chetu tunawapiga picha hodari, watu wa sauti.
Umebadilika kabisa.
Wane nakwambia kikosi ni moto wa kuotea mbali. Kwa kesho subiri uweze kuangalia mambo yao moja kwa moja kutoka eneo hili la Mama Ngina Waterfront. Lakini kwa Chef Ali asante sana. Ukija huku ukitaka inaitwa vurunya ile.
Kuvurunya.
Kuvurunya.
Bila wasiwasi utapata moja kwa moja na chakula kama hicho utaweza kutupata moja kwa moja kwenye KB's Food Joint ambayo ni El Kabus mwenyewe tuko naye hapa. Mambo mazuri.
Naam, kwa heri.
Asante sana.